Vile kutakuwa na medali ya mjumbe wa kamati ya utendaji ambayo itakuwa Mheshimiwa Wakili Sam Mapande. Makofi sana kwake. Vile vile kutakuwa na zawadi ya medali kwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa Yanga Mheshimiwa Moses Katabala. Utakuwa na medali kwa wachezaji wote wa Yanga. Asanteni sana.
Shwari. Niambie.
Angalia siwaoni.
Nani?
Familia yangu anakuja lakini.
Watakuwa anakuja.
Mtoto wako. Mtoto wako wapi?
Asante sana MC kutoka jukwaa kuu. Wakati wanazidi kutaradadi hapa ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam, muda si mrefu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa watapanda jukwaani kwa ajili ya zoezi la kugawa zawadi kwa mabingwa wapya wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans Sports Club.
Haya, chukua
Bila shaka kwamba siku hii ilikuwa ni siku ya mafanikio sana, hususan kwa mashabiki wa Yanga. Shukrani sana wachezaji wa moja kwa klabu ya Yanga
Tumemwacha mdogo wake.
Mchezo huu ufanyika
Na wageni rasmi mwingine, Managing Director Vodacom Ian Ferrao, Marketing Director Ashto Tiwari, wakijipanga kabisa kuweza kutoa zawadi kwa ajili ya timu yetu ya Young Africa. Vile vile yuko mwenyekiti wa bodi ya ligi Mheshimiwa Mzee Saidi, mwakilishi wa TFF Mr. Kambi na mwakilishi wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA na benchi la ufundi nao wataweza kupata medali zao. Asanteni sana, tunaomba tuwe watulivu tuweze kushangilia tukimwayamwaya na timu yetu ya kimataifa. Wa kimataifa oye! Mbona sisikii mkijimwayamwaya? Wa kimataifa oye! Jamani, huu mchezo hauhitaji hasira. Wa kimataifa oye! Mbona sisikii wa kimataifa oye?
Sasa tuanze taratibu, tuanze na viongozi wa Yanga wakiongozwa na makamu wa rais Sanga
Piga na familia basi.
Yes.
Bisa pa flash.
No, you have to come.
Bisa pa flash. Tora dzakawanda.
Hey, baby. Hey.
Tora dzakawanda. Tora.
Nenda na wewe. Nenda na mkeo.
Yes.
I will price.
Mashabiki wa Yanga kwa kwanza tunawashukuru. Tunapopata support yao na sisi pia tunazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo wazidi kuipa support timu, na ukiangalia hata timu sio mbaya na bado tuna mashindano mengi mbele. Kwa hiyo wazidi kutupa support ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
No, it's one Yanga fan because Yanga fan believe me because I do my job, because I only tell them thank you, because it's not easy to come to play football for Tanzania, but you must try, you must work very hard, because I'm very happy. The fan believe me now. I'm very happy for them. I think now is my fourth trophy now, because I'm very happy because after 1 year I never get this trophy, because I come here, I think I must take the champion. It's my objective now. I think I only thank you God for giving me this trophy. Yeah, my first time I get for Vietnam, the Super Cup I get for Vietnam, it's Cup for Vietnam. It's my first cup.
Mimi naizungumzia kwamba ni jambo la faraja sana kwangu. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuperform msimu huu. Nimeperform vizuri sana na naomba vile vile Mwenyezi Mungu anisaidie katika msimu ambao utakaokuja niweze kuperform zaidi hapa na niweze kufikisha malengo yangu.
Katika maisha yako ya soka, hili ni taji lako la ngapi kuchukua?
Hili taji langu la tatu.
La kwanza ulichukua wapi?
Nikiwa Young Africa, la pili nikiwa Young Africa, la tatu nikiwa Young Africa.